Juu imekoka, jasho linanigonga usoni, mto wa pumzi kifuani, na bado kilele kiko mbali. Udongo wa mwinuko, mawe yanateleza chini ya viatu. Nauliza moyoni, nitaweza kweli? Kisha naona uwanda unapanuka nyuma yangu.
Tai anazunguka juu ya kichwa, kijani cha msitu kimya kimya.
Twiga mbali wananitazama.
So today we just got 14 subscribers and I said, let us go and explore Mt Longonot. So first of all, I did not know that Mt Longonot is just very close to Naivasha. It's just a few kilometers away. It took us 37 minutes to drive from Naivasha town all the way to Mt Longonot. And in this video, of course, I'm going to show you how we were able to drive from Naivasha town all the way to Mt Longonot and also how hiking was. I'd never done any sort of hiking before. This was my first hiking trail, and I want to tell you at the end of the video whether this is something that you can be able to come and do as someone who has never done hiking before as well. Is this something you can try or not? I don't know, but I will be able to tell you at the end of it. And also you'll see how it went for me so that you can be able to know whether you can come and try this out or not. So at this point, I'm feeling like giving up, going back, but someone I came with, I mean, they're already up there, and I think I just have to go. I'm almost exhausting my water resource, but I have to go. I think I should not give up. Said our journey began from Naivasha town, and this was around 11 p.m., which was late to go and do a lot. Like the sun was very hot from what you can see in the video. Then we took the road that takes you from Naivasha town, taking you to Mai Mahiu. Sometimes the road is called the Old Nairobi Road. So this road is well paved, and from what you can see in the video, you can be able to go very fast on it. But the only issue is there's a lot of trucks and like transit goods which are usually transferring. Like they can be coming from all the way from Suswa, some are coming from Nairobi. So there's a lot of traffic because of the trucks. But if you're coming from Naivasha, it is very close by. So you have to go all the way to Longonot. There's a place called Longonot, and once you get to Longonot town, before you get to Longonot town, you see before the police station, there'll be a road which takes you to the hiking trail. If you're lost and if you're coming maybe from Mai Mahiu or maybe you're coming from Suswa, the easiest way to do this is just to Google Mt Longonot hiking trail. Then you'll be able to see it on the map, because this is on Google Maps and you can be able to see the place. Then you can tag like that location and you'll be able to drive all the way from where you are to this point. So in this first phase, I'm going to show you how we went from Naivasha town all the way to Mt Longonot.
Asubuhi baridi, ukungu unavuta juu, njia nyembamba mbele, roho inaita, twende juu.
Vumbi kwenye viatu, jasho linadondoka pole pole kila hatua. Pumzi fupi, lakini macho yako yanang'aa. Twapita miamba kimya kimya kwenye vichaka, kicheko cha nyani, tai juu anazunguka kana kwamba anatuongoza. Mt Longonot unaniita, nipande juu nikuone yote, Sikia dunia ikipumua kwenye ukingo wa krata yako. Longonot unaniita, oh, nisahau chini niwe huru, nikipaza sauti nalia, uzuri wako unanifanya nisimame tu. Oh. Ngoja tuone, angalia chini, mashamba kama vitambaa vya rami, mbali ziwa linameremeta kama kioo cha anga lenye siri. Ndani ya krata, misitu wa serikali, kilio cha ndege kisichojua mipaka, pundamilia wanakimbia mbali, milia yao kama michoro ya kale. Unaposimama kimya, nasikia hadithi za moto wa kale, mwamba uliochomwa sasa umekuwa nyumba ya uhai, pumzi ya pori. Longonot unaniita, nipande juu nikuone yote, nikisikia dunia ikipumua kwenye ukingo wa krata yako. Longonot unaniita, oh, nisahau chini niwe huru, nikipaza sauti nalia, uzuri wako unanifanya nisimame tu.
Asubuhi baridi, mvuke juu ya nyasi, kivuli cha mlima, kanjo ya miamba inaniita pole pole, hatua nzito, jasho machoni, moyo unapiga kama ngoma ya vita. Nafsi yangu rudi chini, miguu inachoma, pumzi imebaki nusu, lakini juu jua linacheka juu ya kilele. Naisikia ardhi ikisema bado hujamaliza.
Longonot, Longonot,
Kukata tamaa, nilitaka kukaa chini, lakini mlima ukaniuliza, umefika hapa kweli urudi?
Na nikasema
hapana,
wote pamoja,
hapana. Sauti zikapanda juu ya ukingo,
kisha ghafla
krata imefunguka mbele yetu. Longonot, tunaimba Longonot, mpaka tuone krata, mpaka tuone krata. Mikono juu, twapaza sauti, hatuachi, twafika juu. Longonot, mpaka tuone krata. Baridi ya asubuhi, kivuli cha mlima mbele, Naivasha nyuma ya kioo, moyo unapiga haraka taratibu. Barabara ya vumbi, tairi zinacheza, maziwa upande, ukungu unacheza. Nauliza rohoni, nitaweza kweli? Kivuko cha mawazo, safari ya ndani, kofia kichwani, begi begani, jasho kabla ya kupanda, najicheka kimya, kwa nini nakuja? Halafu naiona taji la krata, kelele za ndege juu ya vichaka, nyayo za punda milia kwenye matope, hofu ndani nang'ang'ania, lakini macho yanang'ara mbele.
Safari ya Longonot leo nitapanda. Oh. Sauti za mioyo zinapanda pamoja. Hey, hey. Nikianguka nitasimama tena, kwa mlima, kwa krata, kwa ndoto zetu. Safari ya Longonot leo nitapanda. Oh. Wimbo wa upepo unaimba mbali, usikate tamaa, usikate tamaa, kwa mlima, kwa krata, kwa ndoto zetu.
Hatua za mwanzo ya mchanga mzito, mapafu yanawaka, miguu mizito, jua linacheka juu ya kichwa, nataka kusema basi nirudi, lakini nikigeuka Naivasha inang'aa, kondoo na swala wanakodoa macho, upepo unaniletea harufu ya ardhi, kama ananiambia songa mbele.
bado,
Moshi wa pumzi, mawingu midomoni, mikono kwenye magoti, nasimama sekunde, kisha nainua macho, ukuta wa krata unaniita kwa sauti isiyosikika.
Safari ya Longonot leo nitapanda. Oh. Sauti za mioyo zinapanda pamoja. Hey, hey. Nikianguka nitasimama tena, kwa mlima, kwa krata, kwa ndoto zetu. Safari ya Longonot leo nitapanda. Oh. Wimbo wa upepo unaimba mbali, usikate tamaa, usikate tamaa, kwa mlima, kwa krata, kwa ndoto zetu.
Tunaweka nyayo kwenye hadithi za mawe, Kila jiwe linakumbuka aliyewahi kukata tamaa, akaamka tena. Ni hapa vilele vinageuka dirisha, nikipepesa macho, dunia ni ndogo, krata kama moyo wazi na mwitu, naanza kucheka, machozi machoni.
Safari ya Longonot leo nitapanda, oh. Sauti za mioyo zinapanda pamoja. Hey, hey. Nikianguka nitasimama tena, kwa mlima, kwa krata, kwa ndoto zetu. Safari ya Longonot leo nitapanda, oh. Wimbo wa upepo unaimba mbali, usikate tamaa, usikate tamaa, kwa mlima, kwa krata, kwa ndoto zetu.
Asubuhi Naivasha bado kimya, begi mgongoni, baridi usoni, basi ndogo, vumbi barabarani, macho yote kwa ule mrefu ukinivuta.
Njia ya kijani, mashamba nyuma, moyo unapiga
haraka ajabu.
Nauliza nafsi, nitafika kweli? Lakini kilele kinanicheka, jaribu.
Kichwa kinasema ni mbali, moyo unajibu ni jaribu. Hatua ndogo, pumzi nzito, lakini roho yangu iko juu.
Milima hunita, hunita leo, sauti ya upepo inasema
njoo.
Twende juu, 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 hata kama miguu inawaka moto. Juu, juu.
Mlima hunita,
Na tulizo nikishika mawe najisukuma tena.
Tutaimba juu.
Mpaka kuona shimo la siri moyoni. Njia kali, mwinuko usiishi, jasho machoni, pumzi zinapungua. Wengine mbele, wengine nyuma, kila mtu na vita vyake moyoni.
Twavuka vichaka, manyasi marefu, twastuka twakiona nyayo ardhini. Twanyamaza, twasikia ndege juu, maisha yakipiga kelele porini.
Kichwa kinasema moyo unalia,
rudi chini, sijitoe.
Nikiangalia nyuma, mbali sana, mbele panatisha, pakunipa nguvu.
Mlima hunita, hunita, sauti ya upepo inasema.
Mara ghafla upepo watuliza joto, twafika ukingoni, pumzi zote zinasimama. Kisima cha dunia, kitanzi cha mawe, krata ikiniliza.
Umefika.
Safari iliyoniumba na nikiangalia mbali Naivasha ndogo, najua kesho nitaitwa tena.
Mlima unita, unita leo, sauti ya upepo inasema.
Njoo.
Twende tu, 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 hata kama miguu inawaka moto.
Mlima unita, Mlima unita.
So at this point we got lost and we had to ask someone for directions, but it turns out what Google Map was showing us, again, it was just a similar route, but now this guy offered us a better route which was easier to get to Mount Longonot hiking trail.
Safari haijaisha.
Poa.
Tulikuwa nataka kwenda kuhike huku Longonot.
Eh?
Tulikuwa nataka kwenda huku Longonot.
Eh.
Tunaenda na hiyo barabara hiyo.
No. Pale chini, pale nyuma, pale kuna polisi. Kuna barabara iko hapo inateremka hivi.
Ya kwenda Longonot huko.
Eh.
Tutafika huko kwa mlima.
Eh.
Na mbona inatuambia kuna kabarabara hapa.
Kwambia
Na hii inaenda wapi?
hapa hakuna barabara, hii ni ya shule.
Hii lami.
Hapa hakuna lami. Hiyo ni kiwanja ya kanisa.
Oh.
Mtarudi hapa. Unaona ile gari? Unaona hiyo barabara? Iko barabara inateremka hivyo, ni mzuri kabisa.
Kagari gani? Kagari gani?
Hii gari iko hapo ya blue hapo. Sijui ni blue ama nyeusi.
Hapa hii black, hii black.
Oh, hiyo black.
Eh, hapa hapa polisi.
Oh, hapo penye township hapo.
Eh.
Ah.
Naingilia hapo, unaona ile barabara? Tuende na hiyo kidogo hapo, teremke. Hiyo itakupeleka mpaka mlima kule mnataka.
Sawa. Oh, kuna gate ya KWS hapo.
Eh?
Kuna gate ya KWS.
Eh, huko.
Sawa.
Ndio hiyo hiyo iko huko.
Oh.
Ah.
Sawa.
Huko ni mambo yote. Kule unataka utaonyeshwa.
Sawa.
Ah.
Asante.
Twavuka mawe, mvumbi miguuni, tembo mbali, twiga kando ya njia, ndege weusi wanazunguka anga, moyo unacheza kama ngoma za zamani. Nikiteleza, wenzangu wananivuta, wananiambia
Tazama chini, bonde la funguka kama ramani.
kila hatua juu, hofu inabaki chini.
Najisemea labda nirudi, lakini upepo wanijibu,
Nijibu songa tu, na usikia mlima kama rafiki na nang'ona.
bado bado hujafika.
Kilele cha
Longonot,
twapanda wote, tuwapanda wote. Hey!
Hey, sauti juu, mioyo juu, tusirudi, tusirudi.
Woo!
Oh, hata nikichoka, nitaendelea, nitaendelea. Nataka kuona, nataka kuona kate.
Kilele, kilele, Longonot, kilele cha Longonot. Kimya kifupi, tunafika ukingo, pumzi na katika, macho yanapanuka. Tunasimama krater mbele kama siri ya kale, kuta za kijani, mawe ya kahawia. Moyo wangu wapiga magoti, machozi na kicheko yote pamoja. Hey!
Kilele, kilele Longonot, kilele cha Longonot.
Asubuhi baridi, pumzi nzito, jasho linadondoka usoni, mguu mmoja mbele ya mwingine, nikiangalia mbali, safari haijaisha, mwanga unapiga juu ya mawe, kivuli chetu kirefu njiani. Nimechoka, moyo unapiga kasi, lakini macho yangu yanang'ang'ania kilele. Najisemea siwezi tena, alafu pepo wanibeba tena. Nasikia nyasi, ndege juu, mlima waniita, karibia tu. Kilele cha bonde lao, twapanda wote, twapanda wote. Hey! Sauti juu, mioyo juu, tusirudi, tusirudi. Wow. Hata nikichoka, nitaendelea, nitaendelea. Nataka kuona na pakuona kate. Kilele, kilele, Longonot. Kilele cha Longonot.
Navuka mawe, vumbi miguuni, tembo mbali, twiga kando ya njia, ndege weusi wanazunguka anga, moyo unacheza kama ngoma za zamani. Nikiteleza, wenzangu wananivuta,
Tazama chini,
wananiambia bonde lafunguka kama ramani. Kila hatua juu, hofu inabaki chini.
Najisemea labda nirudi, lakini upepo wanijibu,
songa tu, na usikia mlima kama rafiki ananong'ona,
bado bado hujafika. Twapanda wote, hey! Sauti juu, mioyo juu, tusirudi, tusirudi. Hey! Hata nikichoka, nitaendelea, nitaendelea. Nataka kuona, matakuona kate. Kilele, kilele, Longonot. Kilele cha Longonot.
Kimya kifupi, tunafika ukingo, pumzi na katika, macho na panuka, tunasimama krater mbele kama siri ya kale. Kuta za kijani, mawe kahawia, moyo wangu wapiga magoti, machozi na kicheko, yote pamoja.
Hatua za pole pole, mwili umejaa moto, jua linanichoma uso, pumzi zinakosa nafasi, mchanga unateleza chini, viatu vinakosa mtego. Ninauliza rohoni, nitaweza kweli kufika juu? Lakini nikigeuka nyuma, bonde linasimulia hadithi, mawe, miti, mbali ziwa yananiita taratibu.
Safari ya Longonot, tusirudi nyuma, twachoka, tunalia, bado tunapanda juu. Twende, twende, kilele kitane na tukiufikia, krata, krata, krata yetu juu.
Krateri yetu juu,
Krata yetu juu.
Krateri yetu juu.
Krata yetu juu.
Kondo anakimbia mbali, tai wanazunguka juu, kaya za kijani bondeni zinanipa nguvu mpya. Jasho linanigonga macho, miguuni moto unawaka, lakini upepo wa mlima unaniambia bado kidogo tu. Kila jiwe ninapoliruka na kazi ya macho upeo, naona kivuli cha krate kanisani pa mawe na hewa. Ooh.
Safari ya Longonot, tusirudi nyuma, twachoka, tunalia, bado tunapanda juu. Twende, twende, kilele kitane na tukiufikia, krata, krata, krata yetu juu.
Nikiwa karibu kukata tamaa, sauti za upepo zasema songa. Ninashika pumzi moja ndefu, naacha hofu ishuke chini. Sauti nyingi, miguu mizito, tunapanda wote, moyo mmoja, tunafika juu. Macho yananyamaza, krater mbele, dunia imefunguka.
Safari ya Longonot, tusirudi nyuma, twachoka, tunalia, bado tunapanda juu. Twende, twende, kilele kitane na tukiufikia, krata, krata, krateri yetu juu.
Krateri yetu juu,
Krateri yetu juu.
Krateri yetu juu.
Krateri yetu juu.
Oh, krateri yetu juu.
Asubuhi baridi, ukungu unavuta juu, njia nyembamba mbele, roho inaita, twende juu.
Vumbi kwenye viatu,
Jasho linadondoka pole pole kila hatua. Pumzi fupi, lakini macho yako yanang'aa. Twapita miamba kimya kimya kwenye vichaka, kicheko cha nyani, tai juu anazunguka kana kwamba.
So for you to access the park, you have to pay 500 Kenyan shillings, that is for adults. But if they are kids, then it is 300 Kenyan shillings. Now, another thing that you have to note is if you're coming with your vehicle, you can be able to leave it outside and you don't pay parking fee. But if you want to go with it into the park, then you can pay 600 Kenyan shillings. But I guess you can only use the vehicle for maybe if you're going to do camping, or if you want to do maybe a different type of thing. But if you're planning to go to do the hiking trail to see the mountain, to see the crater, then you really don't need the vehicle, because after a while there is the only road available is for foot, is for walking, that is, and not really for driving. And another thing that you have to note is once you get to the gate, you have to come with a bottle that can be able to be reused, like a water bottle that is reusable. So for us, we came with the normal plastic water bottles and we were turned away. We were told to go and buy a reusable water bottle. Now the good thing is you can be able to find them at the gate. They are available from different prices, the cheapest one costing 150 Kenya shillings, but again there's all the way to other most expensive that can be above 1,000. So it will depend with how much you want to spend here. But again, if you can be able to come with your own bottle from home that is reusable, then that would be nice. And after doing the trail, I did understand them, because once you take the water out of once you finish completing taking the water from the bottle, you might feel like throwing it away if it's a normal bottle that you're not going to use. Now, because they want to conserve the environment, they always make sure that you're going with a reusable bottle, so that once you're done, even if you're done using it, they still you will want to come back with it so that you can use it next time in case you're going elsewhere. That's why they want you to come with a reusable bottle. And another thing that you'll have to realize is that this park is very clean. You won't see any plastic bottles or plastic bags being thrown like in our. The park is very clean, and I guess that's why they want to keep or to make sure that you only use reusable water bottles.
Unaniita, oh, nisahau chini niwe huru, nikipaza sauti nalia.
When we started the hiking trail, it was almost noon. The sun was on our heads, and some people, of course, were saying that right now is not really the right time to do this. But of course, we were determined and we really wanted to experience this. Along the way, we met a lot of people who were giving up and walking back because this hiking trail is really tough. And for them, they were giving up because maybe they were unable to do or to go beyond or to push beyond what they were expecting to do. So the good thing is, if you give up, you can still go back and sit and chill and eat. There's a place you can eat, you can take water and all that. But I suggest you come with your own water from far, because here they sell 1 liter is about 100 Kenyan shillings. But of course, we know usually 1 liter you can find for 50 or sometimes 60 bob.
Nikisikia dunia ikipumua kwenye ukingo wa krata yako Longonot unaniita, oh, nisahau chini niwe huru, nikipaza sauti nalia, uzuri wako unanifanya nisimame tu. Oh, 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 oh.
So of course, these first parts of the journey, they look to be very, very simple. You can even run here if you want. And for people who go to gym and who do like exercises, for them, they find this to be very easy all the way up to the top. But this first part, of course, you will also find it to be very easy because it's almost more like a flat course. So this was easy for us.
We did it with ease, but of course we are not really walking quickly. If you want to enjoy this, I suggest that you just walk slowly with a pace that you're okay with. You don't have to force yourself to maybe go faster. Just chill, relax, and do it at your own pace. If you feel tired, then I suggest that you sit down, rest, and then you continue.
Unaposimama kimya, nasikia hadithi za moto wa kale, mwamba uliochomwa sasa umekuwa nyumba ya uhai, pumzi ya pori. Longonot unaniita, nipande juu nikuone yote, nikisikia dunia ikipumua kwenye ukingo wa krata yako. Longonot unaniita, oh, nisahau chini niwe huru, nikipaza sauti nalia, uzuri wako unanifanya nisimame tu.
Njiani mapema, umande bado, vumbi kwa viatu, pumzi juu ya kidogo, jua linachomoza.
So we came to this part, and this part is actually a camping site. In case you want to camp here, this is a camping site. You can come here to camp, and when you are walking back, there were a lot of people here who are camping. Of course, there is a different price that you'll have to pay in case you want to use such services or such amenities for camping. But for us, we are not really going to do camping. We're just walking to see the crater and come back. So we just had a look at this, and it's pretty nice.
Iko wazi, tai juu anazunguka, nyasi ndefu zinatugusa tukipanda, tukiisukuma. Twende pole pole, hatua kwa hatua, mbwa mwitu mbali, sauti yao baridi, nyayo za pundamilia zimesahaulika vichakani. Mwitu navuta pumzi, umetulia lakini hai.
Longonot, oh Longonot, sauti za watu zinapaa.
So all the way from the gate to this point, you will have walked about 2.5 kilometers, which if you think about it is long, but actually you don't realize about it being that long from the gate. And this is because most of this part is like more flat, or if it's any hill, it's just a small section. So to this part, you don't really feel like you're getting tired or anything. This is the easiest part, and I like to maybe consider this to be phase one, because from here now it begins to change. But for them, this is just still part of the phase one. Then there's another place that you get to where you rest, and now from that point is when you begin phase two. But personally, I'll consider it from the gate to this point to be phase one, because this is very easy. You can do it anytime. And now you see here they say that to the crater rim, now remaining, you're remaining at 2.5 kilometers. Sorry, I meant that from this point now to the crater rim is 2.5 kilometers. Yeah.
Kondoo pori kule chini, twiga kivulini, ndovu wameacha alama zao kwenye udongo mbukumbu.
Kwa ndege kutoka kwa mwitu, tunapumua kwa pamoja, tunaacha uchovu.
So the good thing about this hiking trail is you'll be able to see wild animals. At this point you are seeing giraffes. There were giraffes and also antelopes, but far away at a distance. So because we don't have a zoom lens, we could not be able to zoom in so that you can be able to see them. But there are giraffes and they are visible from very far. But yeah, that's the most amazing thing about this is you get to see some amazing views, you get to see animals, you get to see a lot of stuff that you really want to see. So from this point, the hiking trail starts to change a little bit. Now it's becoming a little bit hilly, and you'll start feeling as if you're breathing a little bit faster. Or yeah, you're breathing a little bit faster. It's like you're putting in more energy, and it's because the elevation now has changed a little bit. You see, at the beginning it was more flat, but now it's becoming a little bit hilly and you have to climb. But of course the road or the path, the walking path is safe. You don't have to fear that you get an injury or anything. It's pretty safe. And provided you have your own water, you can get the stick to help you move here. It's just 50 shillings at the gate. But of course for us, we are told that if you're just going to see the crater and coming back, there's no need to take the stick, which can help you to maybe navigate in such places in case you're struggling.
Njiani mapema, umande bado, vumbi kwa viatu, pumzi juu ya kidogo, jua linachomoza, rangi za dhahabu, tunasonga taratibu, moyo umejaa tamu. Kivukio cha mawe, mteremko mkali, jasho linatiririka, lakini tumekubali. Anga iko wazi, tai juu wanazunguka, nyasi ndefu zinatugusa, tukipanda tukiisukuma. Twende pole pole, hatua kwa hatua, mbwa mwitu mbali, sauti yao baridi. Nyayo za pundamilia zimesahaulika vichakani, mwitu unavuta pumzi, umetulia lakini hai.
Longonot, oh Longonot, sauti za watu zinapaa kileleni. Longonot, moyo unacheza tukiimba kwa sauti. Longonot, oh Longonot, tukiungana mikono, machozi ya furaha. Longonot, huu ndio wimbo wa mlima wetu.
Tukifika ukingoni wa hicho kisima cha kale, krata imefunguka, siri zake za kale. Ukuta wa kijani ukizunguka mbali, upepo unalia kama hadithi ya zamani. Twatazama Naivasha iking'aa mbali, mashamba, maji, mawingu yanacheza juu, kondoo pori kule chini, twiga kivulini, ndovu wameacha alama zao kwenye udongo mbukumbu.
Kutoka kwa ndege, kutoka kwa mwitu, tunapumua kwa pamoja, tunaacha uchovu hapa, tunabeba kumbukumbu zenye harufu ya udongo na jua.
Longonot, Longonot, sauti za watu zinapaa kileleni. Longonot, moyo unacheza tukiimba kwa sauti. Longonot, oh Longonot, tukiungana mikono, machozi ya furaha. Longonot, huu ndio wimbo wa mlima wetu. Longonot, oh Longonot, sauti za watu zinapaa kileleni. Longonot, moyo unacheza tukiimba kwa sauti. Longonot, oh Longonot, tukiungana mikono, machozi ya furaha. Longonot, huu ndio wimbo wa mlima wetu.
Hey, toka barabara ya vumbi,
But ukipata wale wako huku karibu inakuwa Beijing, sijui wapi wapi, inakuwa cheap.
viatu vichafu, moyo safi,
Karibu tunafika ama bado?
jua linawaka juu ya shingo,
Give up.
Haujafika
lakini roho iko na ari.
Ai, twende tujikaze tufike.
Pole pole tukipanda, jasho kwa uso,
kifua.
Wewe hata ukiwa peke yako huwezi enda.
tukicheka
Bedhi nataka mkiwa nini?
Na anaweza kuwa alikuwa na wenzake kama amua kuwaacha.
clouds chini, sisi juu, mbinguni tukiwa wageni.
Maana msa kuna shida nini?
Lakini ladies wengi wanakuwa na shida ya afya.
Hey, hey. Tulikuja kutafuta hewa, tukapata historia mawe, kila hatua stori mpya, nasikia ardhi
Ama juu ya altitude naona ni tu
Yes. Karibu tunafika.
inanielewa. Milele Longonot, moyo wangu unapumua, tukishika anga,
Karibu iko va kama mkamba. No va.
Hapana kabisa.
tukitazama krata juu ya ufa,
No va.
Tunafika tu.
nipe zile views zisiniachi milele Longonot, kishuka bado nashika hii
sema bado. Dhiki juu njia inaendaenda ama pia hajafika.
Ah, yeye ni kama vile hajafika.
Kaa tulipunguza speed na po ni venye
Lakini hata hatuna haraka. Unajua sasa kurudi ndio tunaweza rudi mbio.
Twiga mbali wanatutazama, koribo stada na rukaruka, kundi la kima
naona ni venye nilisimama hapo.
Sasa ana
linapiga kelele kama vile wanatucheka juu ya mlima, mti mmoja
altitude increase. Unajua venye tunapanda oxygen ina reduce.
By the oxygen inapungua.
kivuli chetu, snap za haraka, jasho kwa
Sasa ya
Kama hii ni longest lakini najaribu kutaka
neti, mdomo mkavu, lakini macho yamejaa rangi za milele. Tulikuja kutafuta hewa, tukapata historia ya mawe, kila hatua stori mpya, nasikia ardhi inanielewa.
Hapa na hawa watu wanakaa Mungu hapo na njia za. Hawataki kuattack direct. Ah, nilipack viatu za kuja kupanda. Niliacha. Nimekwambia niliacha yani vitu mingi.
Moyo wangu unapumua,
Oh.
Hazikuwa hizi.
tukishika anga, tukitazama krata juu ya
Hizi ziko na grip kama hizi za hazika hapa.
Oh.
ufa, nipe Longonot, zile views zisiniachi milele Longonot, kishuka bado nashika hii jamii. Nikiwa juu ya ukingo kimya, naona dunia ikuwa ndogo sana, mawazo yote yanabaki chini. Hapa juu naona tu maana, saa zikisonga, jua likizama, na hapa nirudi tena mara saba. Milele Longonot, moyo wangu unapumua, tukishika anga, Kitazama krata juu ya ufa, nipe zile views zisiniachi milele. Kishuka bado nashika ijamii. Yeah.
Asubuhi baridi, ukungu unavuta juu, gia nyembamba mbele, roho inaita twende juu. Vumbi kwenye viatu, jasho linadondoka pole pole, kila hatua pumzi fupi, lakini macho yako.
So at this point, for me personally, I'd begun struggling a little bit. That's why you see the person I was with is a little bit far away. And but for him, he's very strong by the because he does gym and all that. You'll see me can even run and do way more. Like this was way easier for him than it was for me. Also, the two people at the front, the one in the t-shirt, that is for him, there was some places where he was running, where for me I was struggling. And also that was his daughter. The daughter also was struggling some places because, like I said, this is very tough for people who don't do exercises. But again, it's a very good exercise because you'll sweat a lot. But for people who do gyms, who go to gym and they do exercise from time to time, they'll find this one to be easy. Although it's not as easy as it sounds for them as well, because they also sweat a lot and struggle a lot.
Niwe huru, nikipaza sauti nalia. Uzuri wako unanifanya nisimame tu. Ngoja tuone, angalia chini, mashamba kama vitambaa vya rangi, maliziwa linameremeta kama kioo cha anga lenye siri. Ndani ya krata, msitu wa serikali, kilio cha ndege kisichojua mipaka. Pundamilia wanakimbia mbali, milia yao kama michoro ya kale.
Unaposimama kimya, nasikia hadithi za moto wa kale.
Mwamba uliochomwa sasa umekuwa nyumba ya uhai, pumzi ya pori.
Unaniita, pande juu nikuone yote, nikisikia dunia ikipumua kwenye ukingo wa kata yako. Unaniita, nisahau chini, niwe huru, nikipaza sauti nalia.
Nipande juu nikuone yote, nikisikia dunia ikipumua kwenye ukingo wa krata yako.
Nikipaza sauti nalia.
Uzuri wako unanifanya nisimame tu. Ngoja tuone, angalia chini, mashamba kama vitambaa vya rangi, maliziwa linameremeta kama kioo cha anga lenye siri. Ndani ya krata, msitu wa serikali, kilio cha ndege kisichojua mipaka. Pundamilia wanakimbia mbali, milia yao kama michoro ya kale.
Unaposimama kimya, nasikia hadithi za moto wa kale.
Mwamba uliochomwa sasa umekuwa
So we are this far, we're still heading up and want to reach to cross the elevation so that I mean the crater that you can see it, but it gets tougher as you go upwards. Ooh. So for us, when we got to this point, we actually had to take a rest, and you even saw that the guys were at the front of us, they also had to take a rest. So this is the normal thing, but you see the guy at the front, for him, is not really taking a rest because he was okay. But for me, I had to take a minute or two, man, to rest because I felt like my heartbeat was elevated and I was feeling so tired at this point. So I just had to take a rest before I continue. Like I said, you can do this and you just do it at your own pace. You don't really have to go faster, because if you try to go way more faster, I think you'll struggle a lot.
Sasa hatuwezi zunguka, si ndio? Sasa jua ni kali sana.
And just do it at your own pace.
Jamaa anasema hawezi sahi. Anasema hawezi zunguka sahi.
Naweza.
Sema sahi jua ni kali.
Sasa hii inaonekana.
Hatua za kwanza, pumzi imebana, mvuke wa asubuhi, udongo miguuni, natazama mbali, kilele kimya, najisemea moyoni, nitaweza kweli. Njia inakata, mawe yanateleza, miguu inawaka moto, mgongo mzito. Jua linacheka juu ya kokavu, najiuliza tena, nikishindwaje? Lakini chini ya kivuli.
So there are these stairs which are built here, and the stairs, they are here to help you to be able to like move. So there are these stairs which are built here, and these stairs, they are here to help you to access that place. And there's some places where like it was very difficult to walk, so that's why they put these stairs here, or the steps, in order to make it easier for you to climb. Or also when you're coming from up, if you're going down again, they make it to be way easier. But they are very tough because of the inclination angle. It's more like they're at 45 degrees, I think even more than 45 degrees. So going up these steps, you will feel it in your chest, and you have your heartbeat going like crazy.
Hey!
Like for me, there's moments where I was feeling like my heartbeat is so elevated and I have to rest.
Nakam.
That's why you see I'm walking so slowly on the stairs. But for the guy who has said that he goes to the gym, for him, you see him is way far ahead. So like I said, this will be a different experience for everyone, depending with how your health is. The good thing is, again, there are numbers for emergencies in case someone has an issue. You can call for an emergency and they will come and help you out. But I think Everyone will have their own experience, and as you go higher or as you go to higher altitude, you know the oxygen, usually oxygen levels reduces.
Eh?
So if it's someone who stays at higher altitude, for them it will be way easier to do this.
Unasema tutachukua tukirudi.
But if you're someone who has never been to high altitude, you feel like you're struggling a little bit to breathe.
Ulisema tutachukua tukirudi.
It's not like you're going to die, but you feel like you're struggling a little bit. But again, there's just a way that your body will adjust to this with time. And the most important thing that I realized here is you just go at your own pace. You don't have to force it. You don't have to run. If you're seeing someone else is running or walking way faster, you don't have to do that because there's still a long way to go. At this point, you're not even halfway. Like, there's still a long way to go. So if you put in more energy at the beginning, like you're running because you're seeing someone else is running, then there's a high chance that you're going to feel way tired before you can even begin phase 2. Remember, like what I said, we're just still doing phase 1. We haven't started the toughest part yet. But for phase 1, this is the most toughest part. Once you complete this part, you're going to take a rest. There's a place where you can sit and relax and chill for as long as you want. And for some people, they were giving up at that place and then they walk back. But for others, if you feel like you have it in you, then you can continue from phase 1.
Hata nikichoka, siachi safari. Wote pumzi imebana, moyo unagonga, lakini nangoja huo ufa wa maisha. Kilele cha Longonot nitaona leo. Niko karibu, sioni bado ukuta wa ukungu, mawe na mchanga.
Uko sawa. Uko sawa, naona unakimbia tu.
Nimwambia unajua mimi nimezoea kufanya tizi.
Oh.
Sasa sisikii sana.
Hata huyu mwenzako anaenda gym.
Unaona?
Naona ameenda ameniacha. Mimi na struggle, kumbe inafaa tizi.
Inafaa bwana.
Oh.
Hata nikichoka, siachi safari. Wote pumzi imebana, moyo unagonga, lakini nangoja huo ufa wa maisha. Kilele cha Longonot nitaona leo.
So like you see, for me, I was resting a lot of times. That is before I got to this place.
Nimefika kwenye krata, nimefika.
It's more like a gazebo. And this is where phase 1 now ends. And this is where you can come and rest. And there's usually a lot of people here while also resting, catching a breath. And there's people who we found here who had came way earlier than we did. They got here and had to rest. Then they had to continue. And some of them made it to the top, but some did not. So to be honest, this trail is very tough. It's really tough. And especially if you don't do any sort of exercise like me, it's very tough and you might give up, but also you might do it, you never know. So at this point, we had to sit down and relax and just cool off first before we continue. You can sit as long as you want. There's no one who is chasing you or anyone who is telling you to hurry up or anything. So after resting, we continued, but I made a mistake and forgot my batteries here, because when we sat down, the batteries were in my back pocket and I was a little bit confused. Like when you sit down and you're breathing heavily, it's like you're running short of oxygen.
You're not even concentrating. So I put my batteries down and I forgot them. Then I went all the way is when I remembered and had to run back to get them. And it really wasted me. Like, I started feeling tired, so tired from that point. But wait until we get to it. At this point, I don't even realize that I've forgotten my batteries. So
Asubuhi baridi, mvuke juu ya ardhi.
Oh, huyu jamaa anatembea haraka.
Bana. So tuko na huyu jamaa with this guy, and for me he's walking faster because you see he goes to Golden Fitness Gym, and like for me, I'm struggling somehow. So should you do this trail or not? I think you should come and try it, but it is very tough and you're not yet at the top. We still have to go a long way, maybe about a kilometer or so.
We're one first phase, finish. Second phase.
Yeah, we're on the second phase now. It looks tough.
That is the top where we are going.
Shida kuteremka inamaanisha unataka kuinuka mlima.
Ukiona tunateremka hivi, ni prepare psychologically tupande. Yes sir.
Yes.
Uko salama?
Niko poa.
Umezunguka?
Ai, wewe. Fika juu kwanza. Ukifika juu, sikia kama kuna nguvu ya
Eh.
Pofu wapita kwa haraka, ndege wakichora anga, twafika ukingo wa kreta, pumzi zinacheza kifuani, upepo wanyosha mikono.
So we are heading to Mt Longonot Summit. Yeah. Want to see the crater. This is at the top. We are remaining with like 1 kilometer. But for me, I'm suffering. So is this the type of trail that you should come and try or not? I think you should, because of the amazing views. And I wish I had a drone to show you, like, it could be amazing. I think I budget for it. But yeah, this, like, it is beautiful, man. Nature is beautiful, but it's very tough. You see, right now we're descending, and anytime we descend, I feel bad because I know that we are about to begin an uphill, which most probably I'm going to struggle. Like I said, I have my cousin here. For him, he goes to the gym. So this is not as tough for him as it is for me. And also there is some other guy who is far ahead. He was running. He was running, man, on this uphill, and said that because he does exercise. And also along the way, he met some people who gave up, and they'd come to see the crater, but they gave up along the way and went back. So it is a tough one, but I think it is worth it. Oh, I'm not yet seen to see if it's worth it or not, but let me go to the crater and see if it's worth it or not. And also you have to take a lot of fluids. They want you to come with this type of bottle, reusable bottle, so that once you drink your water, you don't throw it in the bush. Or in case you throw it, someone else maybe might find it and then you reuse it. So the journey continues. Let me show you the road ahead. You see how tough it is. Jambo.
Oh,
Niko salama.
So at this point, I was really struggling a lot, and you can hear me breathing heavily, like it was crazy. I was feeling like, man, I should just give up. And you see where the other guys were with him, you see for him it's way far ahead. So like I said, this all depends with how fit you are. But if you're not fit like me, then just keep going at your own pace. I could not be able to keep up with this pace because I'll just waste myself and maybe give up along the way. So I just went with my own pace. But also saw something very important is where people help each other, like they encourage each other, like let's do this. There's a family that I saw they were doing that and they are able to make it all the way up. I'll pass through them when I go for my batteries and you'll see them how they were trying to encourage each other to keep on pushing, because for them they were really struggling, going like 5 meters and someone wants to rest, 5 meters or 2 meters, someone wants to rest.
So that's where we are going. Man, very far. But I have hope. So from here, because I'm going to hit the gym as well, I need to be fit, not to be struggling in such situations.
But yeah, I get it, because this hiking trail is really tough.
Yeah.
I don't know if they are way more tougher than this, but for me this was tough because it was my first one.
But I want to show you what is at the top and you see how it looks like, and maybe know if you can be able to do this or not. But it's a very good exercise because you sweat a lot. Even the gym guy is also sweating, so it's a good exercise. So I've just realized I forgot my batteries, GoPro batteries. There's a place we sat and I took them out of the pocket. I don't know if I'll find them. Oh Lord. The GoPro 13 batteries with a charging case. How did I forget?
So I went back for my batteries, and luckily enough, I found them. They were just there. There are no thieves here. There's another guy who forgot the phone. We get to him later. Again, he was able to find the phone. So this is the good thing about here.
So I've just found my batteries. Here they are. So these are GoPro 13 batteries. I can find them locally. But locally also, this is a guy wanted to sell it to me at 4,500 each. Then I got them for 1,200 from China. So I was tense because now importing again is a big process. I mean, it takes a while, especially now being holiday season. You might have to wait until January 20th. So I have to repeat the same trail and hoping to get to the summit. So for now, let me just switch off the camera because I'm going to suffer. I'm tired because I was coming down and running. Oh Lord.
Toka maradufu. Tatu mngojea hapa. Eh, weka tumgoje.
Aya, nataka kurudi.
Hapana, hawezi rudi.
Amemwambia mara mingi sana warudi.
Kwani ulikuwa umeacha nini hapa pale?
Nilikuwa nimesahau, ndo nimerudia mbio sana.
Ah.
Nilikuwa nafikiria imepotea. Hii nikapata.
Panya uchi kapita kwenye nyasi, ndege wanakata anga juu, twiga wananitazama mbali, kama wanasema
Past some group who seem to be struggling more than I am, which I think means it is a good thing. So already I'd gone past this point, and now of course I'm redoing it. I'm a little bit lazy. I think when I went downstream while running, I got like some lactic acid or something. But I'm locked to the crater.
I have to get up there. There's no giving up today. Whew. I feel like sitting down and relaxing, but wow, let me continue. The person we were with, or the group that we were with, I think they're already up there. I haven't called them yet. I think they are there. See someone who looks like them. Oh, tired. I think I should rest. My heart is pounding.
Sasa nimesimama ukiona krata imeng'ara, nami namtazama jini mrefu, roho dhaifu, lakini mlima unasema simama juu.
Let me rest here. So I also passed that group, but let me rest here for a minute. Why? I'm resting. I'm carrying the extra batteries in my back pocket, so that's why when I sit down, I have to take them out. Unfortunately, I forgot them. I'm not going to make that mistake. And this is my breathing right now. Also, I'm sweating. But let me rest for a minute. Let me end this one here, then I'll come back. Continue. You, let's continue.
So from this point, I think because I was running, when I ran to go and pick my batteries, then when I was coming back, I was also running a little bit. It really wasted me like crazy. And from this point, I was walking like 20 meters or so, and then I have to take a rest. 20 meters, and I feel like my heartbeat is so elevated. I have to be honest with you guys, I felt like 1,000 times like I should just give up and wait for the guy, for him. Once it's done, then we come back.
Wacha niendelee sasa.
But again, I was asking myself like, why did I decide to do this anyway?
Nilikuwa na jamaa ashafika huko juu.
So let me just go. And this guy was just passed here for them. For them, man, they were very strong for this. They were even running. Like I said, it just depends with how fit you are. If you are very fit, this is very easy for you. You struggle a little bit, but you will rest less than I. For me, I took way longer than people take on average to get to the crater. But man, I was struggling a lot.
Tukipanda tukisukuma, twende pole pole, hatua kwa hatua, mbwa mwitu mbali, sauti yao baridi, nyayo za punda milia zimesahaulika vichakani, miti tunavuta pumzi, umetulia lakini hai.
But the views from up here, the views are insane, and the views are insane. Even if you don't make it to get to the crater or to get to the summit, there is amazing views that you can be able to see from the point or the place that you give up. There's amazing views that you'll see. But anyway, sometimes you won't even be thinking about these views. Like, you just be thinking about how tired you are and how heavily you're breathing, how your heart is beating so hard. For these moments where I was feeling like I can even hear my heartbeat, like I feel like the camera might record that drumming of the heartbeat, how it was beating so hard and fast and louder. Like, man, it was crazy. This is the toughest thing I've ever done for me personally. I don't know about you. Let me know what you think about it.
Kundo kugumu.
So after these guys came again, I felt like I should keep up with them and go with them. But man, my energy or the energy that I had, it wasn't enough to keep up with them.
Na masaa.
They had to go, I had to leave them to go ahead. Because for me, I was resting, like I said, I was resting after very few meters. I'm taking a rest after very few meters. I feel like my heart is about to come out and it's about to explode. Yeah, man, at this point, I feel like we should be doing more exercises to get fit all the time. Because I struggled here a lot. I struggled a lot. You can hear how I'm breathing so heavily.
Maina dagioka.
So at this point, I'm feeling like giving up, going back. But someone I came with, I mean, they're already up there, and I think I just have to go.
Hatua za kwanza, mvua ya jasho usoni, mwamba mkali miguuni, nafsi inaniuliza unaenda wapi?
I'm almost exhausting my water resource, but I have to go. I think I should not give up on a lot of things and should try to finish this one. To be sure, to be, I mean, be honest, this trail is tough, and once you finish phase one, it gets tougher.
Mgongo mzito, mpigo wa moyo kama ngoma, nimechoka kabla ya nusu, lakini macho yanakunywa mandhari.
It's more hilly, so I'm going like 20 meters and I feel like my heart is pounding very hard, so I take a break, then I continue.
Nikiangalia chini, bonde limefunguka kama ramani, ndege wanazungusha duara, moyo wangu nao unataka kuruka.
Because I'm also breathing heavily.
Tusikate tamaa, tuwapanda. Tazama vile anga linatua, sauti za upepo zinaita mpaka kilele, mpaka kilele. Hatujaona krateri, bado tunaenda Longonot. Longonot. Njia imejaa viatu vinakaa kama mawe, wengine mbele wanasimama, nami nataka kukaa chini, kisha nyasi zinasogea, swala wanakimbia kimya, mpiga ananigeukia aseme, angalia uhai unaotuangalia.
So there's that green
Something there where I'm pointing my finger. That's where I'd forgotten my what? My battery is like 1 kilometer away, and I think going back is what exhausted me. The guys that I came across the road, I think it's just two of them now coming up. The other ones gave up. I think there are four, there are three, there are four. There are, I think, six. So it looks like two of them gave up. So it's crazy. And also I see going down here looks like a lot of work. But up we'll go. Today we don't give up. So here they say that no. One pack. Is it enough or what pack? Let me continue. So I'm going like 20 meters and then I'm feeling tired.
Nikisikia miguu inalia na pumziki katikati ya maneno. Nasikia mlima unanijibu kwa ukimya mrefu wenye sauti. Usirudi nyuma, hitabu ni ngazi, utaona moyo wa dunia ukiangalia ndani ya krateri.
So resting again. To be honest, stuff, I feel like giving up, man. I'm walking a few meters and resting because my heartbeat is elevated.
Hii safari na mashida bwana. Na mimi nimepoteza yangu.
Umepoteza nini?
Simu.
Ah.
Kuna mahali niliketi huko sijui nimeacha huko ama umeenda wapi.
Oh.
Namaliza mlima. Naenda nashangaa. Sijui ni hapa ama ni wapi nimeketi. Kuna mahali nilikoja msichana. Nikaketi kando.
Ukipiga inalia.
Unajua sina simu. Kili la. Nipiga.
Sawa. So unlike me, that guy now, we were with him also. He forgot his phone. He sat somewhere and forgot his phone. Like the problem is you get so tired when you take something out of your pocket, you're not even thinking. When you go to sit down. So that's what happened.
Miguu imechoka, jasho linanigonga usoni, mto wa pumzi kifuani, na bado kilele kiko mbali. Udongo wa mwinuko, mawe yanateleza chini ya viatu, Taweza kweli? Kisha naona uwanda unapanuka nyuma yangu, tai anazunguka juu ya kichwa, kijani cha msitu kimya kimya, twiga mbali wananitazama kama wanasema, endelea, usirudi nyuma.
But walking up here, you ask yourself tough questions like, why am I even doing this? Oh, because it's like torture, man. For me, it's like torture. But I said I should not give up. So oh, I should not give up for this video. This is like torture, but let's try and get up there. The people we've all gotten to the top, except for one who said that he lost his phone. He forgot it where he was sitting. I remember for me, I forgot my battery. So when you're tired like this and you're short of oxygen, you forget a lot of things. Let me rest here a little bit before I continue.
Njia inazunguka kila kona mpya inaniuliza imani. Magugu yanagusa magoti, vumbi linafunga
I'm almost. So they say that I'm almost, so man, that gives me energy.
lakini mbali napata mwanga wa ziwa. Kijiji kidogo kama nukta chini, nacheka kimya, nimefika mbali hivi. Siwezi kurudi, siwezi jigeuza. Kima wanaruka kati ya matawi, upepo unaleta sauti ya ardhi, mawingu yanatembea pole pole kama yananipeleka juu pamoja na tunapanda juu hadi tufuate nuru, moyo ukichoma, pumzi ikikata, tunasonga, tunasonga hadi tuone krata.
Mwezi tembea kwa amani.
Sauti zetu juu, haturudi chuoni, machozi yakitoka, moyo ukilia, tutasimama, tutashangilia kwa kuona krata.
But the views are insane.
Sauti za marafiki nyuma wakiita jina langu, hatukupandi peke yako, hatukupandi peke yako. Ninashika pumzi ya mwisho, naweka hofu chini, ninapaza sauti na mlima, mimi pia naweza. Hatua fupi, pumzi nzito, mwanga wa asubuhi unawaka pole, jasho usoni, magoti yanatetemeka, naangalia juu, kilele kimenichora mbali. Mchanga unateleza chini ya viatu, jua linapanda, kivuli kinapungua. Nasikia sauti ndani inasema rudi, lakini moyo mwingine unasema songesha tu. Nauliza, Natazama kimya
So I'm almost, and at this point I think it is worse to take this one over this one, but this is shorter. I think it's wise for this one. I'm almost, man, but I'm very tired. Feel like puking. I think because I don't do exercise.
Mawingu yanacheza juu ya ukuta wa mlima, kila upepo na baridi ya tumaini. Naona kivuli changu kikipanda taratibu, kinaonekana dhaifu, lakini bado kinaenda.
Yeah, that one was better. I think I should rest here. Oh, but the views are insane. So the other group who were behind me, I think they gave up because I don't see them. But let me continue, man.
Sauti za mbali kama makabila ya zamani zinanihubiria uvumilivu.
Ah, niaje? Oh.
Hapo juu mahali anga inagusana na ardhi, pale ndipo siri
Amepata? Ah, huyo amepata simu? Oh.
Sihitaji kasi,
Oh. Lakini ni karibu, si ndio?
Tena hapo. Huko si hapo hapo.
Eh. Hata ananipigia ni budako. Naona hata ananipigia simu. Hello. Ah, sawa. Ah. Alikuwa ameniambia nimpigie. Tulikutana naye sijui wapi hapa akitafuta. Akasema nimpigie aone. Sawa. Just give up, si ndio? So she just said I should not give up. I'm very close. So let me increase the speed. I think that's the shortest route. But up here, the longest is the better one.
Pitia hapa.
Leo mlifika kitambo.
Si mchezo.
Jamaa tulikuwa nao huko chini.
So finally, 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 when I got up here, and actually when I met her and she told me that I was almost and I got up here, I was so happy, like I felt so happy, but also I just wanted to sit down and relax for a minute so that I can be able to catch a breath before I begin enjoying what is up here.
Ah.
But it felt so amazing being able to get up here, like seeing that finally I've done this. I did not come really to try this as a challenge. For me, I came here because I wanted to see the crater, but along the way, to be able to get here, I had to turn it into a challenge. I said that I have to do this. If I can't do it, man, I feel so low of myself. So I gave it all I could. I did rest like so many times. Sometimes I did not even capture it in the recording, but I did rest a lot of times, and getting here was so tough, but it was amazing. So I first had to sit down and just relax for a minute before I do the recording.
Kilele cha Longonot, nitasonga, nitasonga, nasikika Bado ngoma kubwa na kwaya juu. Kilele cha Longonot nitasonga, sitakata tamaa mpaka nione krata yako. Kilele cha Longonot nitasonga. Mteremko mkali, miguu inanung'unika, moyo unapiga kasi, koo linawaka moto. Ninakaa juu ya jiwe, nachechemea pumzi.
So we finally got up here, and this is the crater. So apparently there's also another activity up here. Once you get here, you can be able to walk on this road so that you walk the entire crater. Like you can do a trail on the entire crater. That's why there's this part. But I think because of the time now, since it is almost like right now it's 3 p.m. and going the entire trail is 2:30, but walking the entire trail, they tell us that it can take you about an hour or 2 hours. And I think because of the time and where we're going is far, we can't be able to do it, but I'll come do that next time. But up here, I can tell you, I can show you the view is amazing and it is worth it coming up here. In case you want to do it one day, feel free to do so. The process of getting here, it's tiring, you feel tired, you regret why you're doing this, and you might give up along the way. Like I've seen a lot of people giving up today, but a few have been making it up here. Maybe I can try asking one if they think that they can be able to do this again. But personally for me, I come to do this again and see if I can be able to like walk down that thing. And maybe next time I could have a drone, so it could be nice. But it is pretty nice. I don't know if people go down the crater. I think I don't see the road or any route that can take you down here. Maybe I doubt if people go down there. You can just find maybe there's just animals and like a different type of life down there. But for now, I don't see any way that you can be able to access down there. But maybe there is, because I think the side that we are is the lowest. That's somewhere there at the front, that's the lowest point. So maybe at the lowest point there's a way that you can be able to get into the crater. But I don't know if people do so. But the views are amazing, and I think I should take 1 or 3 photos here and also take a short video. But man, so the next process, of course, will be walking downwards, and again, some amazing views. We'll see how it goes. But for now, let me take some more videos around here, and also before we go.
So getting up here, there's a, like, it looks pretty amazing. And once you get up here again, you can be able to do the where you do a more challenge. You can walk along the entire crater. But for us, because of time and everything, we were being told that right now is not really the right time. So we plan to go back and do this. And whether this is something that I can be able to do again or not, I can say that this is something that I can be able to go and do again, and it is something that we're planning to go and do in a few days from now. If everything goes to plan, we are planning to go back in a few days from now, maybe 2 days from the time that I'm recording this, we are planning to go back and do it. So, but also I met a lot of people who say that they won't or they can never do something like this again, and that is because it made them feel so tired, tired, so tired. But up here, the views make you feel wish that you had a drone, because the views, they just look amazing. I wish you had a drone. I also don't know if there is a way that you can be able to get like in the crater. I wish to know like maybe what kind of animals live there, what exists, what happens down there. Like it just looks green and fresh. Like there's a lot of stuff happening there. I don't know if these trees are way long or they're just shorter. Yeah, so there's a lot of stuff that I wish to know more, but we'll come back next time and we will explore more. For now, let me just show you the views of how it looks up here. That is from a perspective of a person who just has a phone and you don't have a drone to fly over here.